Nione mikono juu mkisema inawezekana, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Sisi tuko na hakika, sikiliza, sisi tuko na hakika ya kwamba mwezi wa 8 yule atakuwa rais wa 5 wa Kenya ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Sisi tunafurahia baba kwa kushikana pamoja na President Uhuru Kenyatta, Kenya ikatulia. Na sasa baba analeta Wakenya pamoja, pamoja, pamoja. Sawa sawa. Kwa sababu ya muda, sitachukua muda mrefu. Nataka msalimiwe na Mpuru dakika moja, General Mpuru Aburi dakika moja, alafu nipatie baba aendelee. Na naona hapa tuko na Bwana Kilemi Mwiria, si mnamjua? Mnajua Kilemi Mwiria? Wapigieni makofi. Pia tuko na Bwana Karethi. Hako mahali, mpigieni makofi. Pigieni Karethi makofi. Haya, hawa ni watu wetu wa nyumbani hapa, mtawachagua. Sasa wacha Bwana Mpuru wasalimie dakika moja.
Haya, nikisema Azimio, Azimio inawezekana. Basi yangu ni kidogo, ni kusema kwamba lazima tuelewanwe, tupendane, tuwe kitu kimoja, na tukiwa kitu kimoja hakuna mchezo. Askari wachana hawa tu. Haya, ndana ndo harambee kwa no peo harambee no peo Kinyaga wa Koi no peo Kinyaga wa Gara no peo mwisho Kemorar no peo mwisho barabara no peo mwisho wa maji no peo mwisho wa pesa serikali no peo. Twasema kwamba Bwana Peter Munya waungane na Raila, ambaye tunajua kwamba tarehe 9 Raila Odinga atakuwa rais wa nchi yetu ya Kenya. Waungane wakae pamoja, na tunajua kwamba Raila akiwa rais, mndoa wake atakuwa Peter Gatirau Munya. Sasa sisi tunaunga mkono na kauli moja, na kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Ni wangapi watampa Raila kura wakiwa na Munya? Weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Harambee no peo Kinyaga wa Koi no peo Kinyaga wa Ng'ara no peo Kinyaga Ui no peo. Weka mkono no peo, weka no peo, no peo. Thank you so much, asanteni sana. Hiyo ni chama wa Meru.
Halo, haya haya, vijana hoe, vijana hoe, Tigania hoe, vijana na wazee na kina mama wa Tigania, mugeni mugeni keri, baba amekuja, mnaunga mkono baba aendelee asiendelee? Ngapi nasema baba aendelee? Nione kwa mkono. Tumefika leo na furaha mingi zaidi. Tumekuja kutangaza kwanza, Azimio la Umoja imeingia hapa Meru. Azimio imeingia. Nikisema Azimio, semeni inawezekana. Azimio, Azimio. Tumerudi kuja vile vile kuambia nyinyi kwamba tuko katika harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Naelewa vizuri? Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ya mwisho ni ya uchumi na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Sasa tunasema tunabadilisha vile tunafanya mambo yetu. Tunasema tunataka kupigana maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Mko tayari kuwa na sisi pamoja? Tumesema tunataka kusaidia wakulima wetu, kwa hiyo wakulima wa majani chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa miraa na kadhalika, hata wa viazi na kadhalika, watapata msaada kutoka kwa serikali. Sawa? Na tutajenga viwanda hapa ili vijana wapate ajira. Sawa sawa.
Kwa upande wa masomo tumesema watoto wetu wote watapata fursa ya elimu hata kama wazazi hawana pesa. Sawa sawa, kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, sawa? Na wakimaliza watapata kazi ya maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mnakataa wheelbarrow? Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono hapa. Tutatembea bega kwa bega na watu wetu, sawa? Tumesema wale wetu ambaye hawana pesa watapata matibabu. Wakati hii hawapati matibabu sawa sawa. Tutajenga mahospitali level 5 katika kila sub county, sawa? Alafu kila Mkenya akiwa mgonjwa anaweza kupata matibabu. Tunaleta Baba Care. Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Kila Mkenya kama mgonjwa atakuwa ndani ya bima ya matibabu, ili kama yeye ni mgonjwa anapata matibabu hata kama hana pesa. Vijana, watoto, akina mama na wazee wote, sawa? Alafu tumesema tutasaidia wale ambao wamekumbwa na baa la njaa au hawana mapato yoyote. Watapata hii jamii, watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Wale wamama ambaye hawana mabwana na wana watoto, wana bwana lakini hawana watoto, single parent mothers. Baadhi wengine bwana alifariki ni mjane, mwingine aliwachana bwana yake talaka, mwingine alidanganywa na vijana, sio? Hao wote wakina mama wana watoto lakini hawana mabwana, wana shida mingi zaidi, watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Sisi tunasema tunataka Wakenya wote tutembee pamoja Kenya mpya. Hii Kenya tunataka kujenga pamoja. Azimio la Umoja imeunganisha vyama mingi zaidi ya 10. Iko PNU ya Munya huko, iko basi ya Kiraitu iko ndani yake. Sawa? Leo tumeunganisha Munya na Kiraitu, tumekubalia tunafanya pamoja, sawa sawa. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Ili tutembee pamoja, ili Meru hii iwe ni zoni ya Azimio peke yake, sio? Hatutaki madoadoa hapa, sio? Mtaunga mkono? Kama naunga mkono, nione kwa mkono hapo. Niko hapa na watu wengine nataka wasalime nyinyi nyote, sawa? Niko hapa na watu wengi. Niko hapa na Gavana 001 Ali Hassan Joho yuko hapa. Mama Charity Ngilu yuko hapa. Tuko hapa na Peter Kenneth. Tuko hapa na Babu Owino. Profesa Kilemi Mworia yuko hapa wenu hapa. Maoka Maore. Hao wote wako hapa. Nataka wasalimu nyinyi dakika moja moja, sawa? Waje tuanze kila hicho.
So antu betu ba Kianjai muweni, muweni kairi. Tumefika hapa siku ya leo kwa sababu tunaamini kwamba rais wa tano wa Kenya si mwingine ni Raila Amolo Odinga. Ati ni nani? Raila Amolo Odinga. Na hakuna ujinga wowote hapa. Sisi tumefanya hesabu, sisi tumefanya research, tumefanya analysis na tunaona hakuna rais mwingine isipokuwa huyu mnaona akiwa na sisi. Na sisi tukiwa viongozi wa Meru, tukiwa na Mheshimiwa Peter Munya, Tukiwa na Mheshimiwa Mpuru Aburi, tukiwa na Mheshimiwa Kiremi Mwiria, tukiwa na Titus Ntuchiu na viongozi wote wa area hii, tumesema chama yetu ni Azimio. Chama yetu ni nini? Mnataka tuungane sote pamoja, tumtafutie Raila Amolo Odinga kura. Wala nasema tufanye wenu mkono, Raila aone. Mkono, mkono, mkono. Asanteni sana na Kamore.
Tuko hapa na Mheshimiwa James Orengo, James Orengo.
Meru oye! Baba hajasikia Meru oye! Tigania oye! Munya oye! Kiraitu oye! Tarehe 9 mwezi wa 8, kwa mujibu ya sheria na katiba na kura zenu, rais wa 5 wa Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Sema tena, Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Kanini Kega.
Hey, haya, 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 Kiajae. Kiajaya. Leo ni leo, msema kesho ni nani? Mimi naitwa Kanini Kega na mimi ni wa hapa Nyeri. Baba amepanda mlima ama hajapanda? Amepanda ama hajapanda? Mimi sijawahi chagua baba, sijawahi mpatia kura, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 mimi na ninyi tutapanga foleni namna hii tumchague Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, hapa kuna wanabodaboda. Wanabodaboda mpo? Mpo? Na muko watu wazuri sana. Kati ya asilimia 100, 99% of you are good. Na ndio tunasema askari ambao wako hapa wasiwadhulumu wana bodaboda. Tafuteni wakora, tafuteni wakora. Wale wakora ambao wanajificha kwa bodaboda, hao ndio tunataka. Lakini vijana wazuri waendelee na kazi. Sasa nataka nimuite kwa haraka sana
Mheshimiwa Charity Ngilu.
Asante sana Mugeni, asante sana. Naona nyinyi jirani wetu kutoka Kitui, sasa tunatembea pamoja. Tunahitaji kiongozi Kenya ambao atajali maslahi ya kila mmoja wetu, lakini si hapa na pale. Yule mmoja alikuwa amelete uongo sana kwa mlima, hata kusema ati kupanda mlima ni lazima tupitie kwake, kwani yeye ndio kifunguo ya mlima. Hata si tumepanda. Mtampandisha baba mlima vizuri, mtapandisha baba mlima, nionyeshe na mkono. Na baba, ukipanda mlima teremuka Kitui. Asante sana.
Mheshimiwa Peter Kenneth PK.
Andũ a Kĩanjai, mugeni kere, turenda kumuuria na gĩtĩo mweri 9 mweri wa 8 mwe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura. Sawa sawa, muko Azimio? Hebu nionyesheni, na msikubali kuenda hiyo chama ya udaku. Tuko pamoja? Msikubali kuenda chama ya nini? Asanteni sana.
Mheshimiwa Gatobu wa Buuri yuko hapa.
Iko Mheshimiwa Gatanga hapa.
Mheshimiwa Gatobu. Haya, Wagatanga.
Watu wa Meru hamjambo. Mimi naitwa Joseph Nduati Ngoge, mbunge wa Gatanga. Pale Murang'a tumesema tutaamka mapema tarehe 9 tuchague baba. Hapa tuchagua baba. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Buuri hapo Mheshimiwa Gatobu. Mheshimiwa Gatobu.
Anto bakende mugeni. Bwana Yesu asifiwe. Jubilee. Asante sana baba, mimi naitwa Kinoti Gatobu, mbunge wa Buuri, na mimi ndio deputy party leader wa Uhuru Kenyatta katika Jubilee. Jubilee! Jubilee!
Na sisi kama Jubilee tumeamua kura yote tunapea rais wa tano, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni wangapi wako na sisi kama vijana? Mkono, mkono. Asante. Sasa nikaribishe kijana mwenzangu Babu Owino.
Babu Owino, Babu Owino.
Maisha ni yangu. Haya, haya, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo hai, wamama mme, mugeni Ameru. Asanteni sana. Raila Amolo Odinga ndiye ako na international connections ya kupata soko. Raila Amolo Odinga, vijana ria, vijana ra. Raila Amolo Odinga ndiye ako na international connections ya kupata soko ya kuuza miraa. Baba, ukiingia State House, hakikisha ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8, hakikisha ya kwamba wewe udeclare miraa iwe ya household name, na uhakikisha ya kwamba miraa iuzwe kwenye supermarkets. Watu wa Meru hawahitaji miraa, watu wa Meru hawahitaji wheelbarrow, kwa sababu wheelbarrow haiwezi safirisha miraa kutoka hapa kwenda airport.
Haya.
Wanahitaji gari ya kupeleka miraa airport na wanahitaji ndege ya kusafirisha nje. Asanteni sana.
Mheshimiwa Kilemi Mwiria, Kilemi Mwiria.
Buweni renge. Tumesema baba anatosha au hatoshi? Baba ametosha, anatosha. Na tumeambia ndiye atakuwa fifth president of the Republic of Kenya. Ni wangapi wanakubali? Sasa kama tunakubali, nyinyi watu wa Tigania mnataka kukaa nje ya serikali au ndani ya serikali? Ndani ya serikali au nje ya serikali? Na tukiwa ndani ya serikali, zile barabara zimekaa sana bila kuwekwa lami. Sentan, Konene, Mbeo na Miomponi, na hii ya Kamoja na Isiolo sitawekwa lami. Sawa sawa. Na wale vijana wana kazi, baba atashughulikia. Mimi sina mengi ya kusema, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 tupigie nani kura ya president na ya member of parliament? Nani?
Haya, Maoke Maore, Mheshimiwa Maoke Maore.
Aya, atobekenya mugeni mweni renge tarehe 9 mwezi wa 8, ningetaka tukubaliane hii safari, wabunge wote wa Meru, wengine wote na Waembu na Wanithi walitoroka wakaniwacha kwa hii barabara. Ningetaka tukubaliane tarehe 9 mwezi wa 8, hii safari ni Raila Amolo Odinga.
Amolo. Asante sana, asante sana mheshimiwa.
Sawa sawa, asanteni sana.
Haya, dakika moja Mheshimiwa Karedi. Dakika moja. Ile baba tufungie mkutano.
Haya, Azimio baba,
Haya mheshimiwa, chap chap bwana, chap chap.
harambee, harambee! Asante sana watu wetu wa Tigania West. Sasa sisi tumeamua mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8, Tigania yote na Meru yote ni baba Raila Amolo Odinga.
Asante sana, asante.
Asante sana baba, kiti tutachukua.
Haya tu.
Asante.
Haya, nataka nitambue Mheshimiwa Senator Lenny Kivuitu yuko huko nyuma. Tuko hapa na majority leader wa Embu ambaye ni chairman ya majority. Wachia chairman mara moja, dakika moja. Chairman ya majority leader Kenya mzima. Chairman ya majority leader ya Kenya yote. Dakika moja, dakika moja.
Anto bato bakaja. Bas! Bas! Azimio! Sisi tumeamua watu wa Kianjai na Meru kwa ujumla ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 baba atakuwa wapi? Baba atakuwa wapi? Hiyo ndio uamuzi tumefanya tukiwa viongozi wa Meru, tukiongoza na gavana wetu Mheshimiwa Kiraitu Murungi, tukishikana na ndugu yetu Munya na viongozi wote mpaka baba ingie wapi?
Asante, asante gavana. Asante gavana. Asante gavana. Asante gavana.
Wangapi anasema baba ingie State House?
Asante gavana, dakika moja majority leader. 1 minute.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Baba ni nani? State House nani anaenda? Raila Amolo Odinga.
Amolo Odinga, asante sana.
Nataka kutambua ya kwamba hapa tukiwa Tigania pia tuko na Celeste Berere ambaye anaomba kiti ya Women Rep.
Asante, asante.
Baba, ukiingia Ikulu hapa Tigania tuko na shida ya ng'ombe, watu wetu wanaibiwa, so tunaomba utusikize.
Asante majority.
Asante sana.
Tuko hapa na Lucy Moria, women rep.
Haya.
Halo, watu wa Kianjai hoe! Wa Kianjai hoe! Mimi niko nyumbani na nilikuwa nakataza kuongea.
Baba, watu wetu
Mimi, hello. Mimi naitwa Lucy Moria kutoka Isiolo County. Mimi ni mjumbe mtarajiwa Isiolo County North kwa chama ya Mbas, na tuko ndani ya Azimio na tumepokea baba. Mbas! Mbas! Baba!
Haya, nafunga na Bensouda hapa.
Asante sana baba.
Bensouda.
Mimi naitwa Joseph Kaberia, Speaker Meru County Assembly. Naomba kiti ya Senator Meru County. Wacha nichukue nafasi nikukaribishe hapa.
Ndiege.
Nikukaribishe hapa Meru, nikuambie tunakupenda. Nakwambia tunakupenda. Hapa ni nyumbani kwako na tunakushukuru kwa kuunganisha nchi yetu ya Kenya.
Asante. Asante Speaker. Asante Ndiege. Asante Speaker. Asante Speaker.
Abe! Arambe! Raila Amolo wapi? Juu juu sana. Mi naitwa Dr. Gitonga Jeremiah Loroti, MP Igembe Central, Jubilee.
Ndiege nipe mic.
Karibu baba.
Haya, tuko hapa na Bensouda, 1 minute Bensouda. Haya, weke. Fungulia. Weka bwana.
Power! Comrades power! Kianjai power! Meru University power! Tunapeleka baba State House, au sio?
Asante comrade, asante.
Na tunaomba baba hivi. Currently we are facing the inflation of food prices.
Asante comrade.
Baba, tunaomba, tunajua utaingia huko ndani. Tafadhali utusaidie bei ya chakula irudi chini. Na tunaomba hivi baba, as you are waiting for that time, nimekuja hapa na comrades na wako hapa. Comrades hawana njaa, lakini wanataka fare na maji ya kukunywa. Asanteni sana baba, asante.
Haya, mheshimiwa. Sasa wacha Ali Hassan Joho atufungie.
Haya, Tigania mambo, muko ngangari. Mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza, kama Kiraitu na Munya wameongea, rais wa tano ni Raila Amolo Odinga, si namna hiyo? Mimi nimeona wakubwa wa polisi hapa, nimeona wakubwa wa polisi. Nataka niwaambie uhalifu wa bodaboda ulifanywa kule Forest Road, so mutafute wale wahalifu Forest Road. Hapa Meru haukufanyika, si namna hiyo? Ulifanyika wapi? Forest Road. Watafute wapi? Forest Road. Tumekubaliana rais wa tano ni nani? Raila Amolo Odinga. Asanteni, Mungu awabariki.
Halo, halo, vijana wale, vijana we, hapa tumekaribishwa na watu wa bodaboda. Tumesema kama mtu amefanya makosa, hiyo mtu ashike peke yake, lakini usichukue hiyo kusema ya kwamba watu wote wa bodaboda wako na shida. Sawa sawa, wa bodaboda ni watu wetu, na tumesema wasiteswe na polisi hata kidogo. Tuko pamoja vijana, vijana.
Nataka muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Wapi wapi kwa mkono? Kuwa mwanajeshi ya baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Mko nayo? Mko nayo? Tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atapiga parapanda kusema saa imefika, imewadia, jeshi waje pamoja. Atasema jeshi come together, jeshi forward march, jeshi about turn, vijana fire, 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 vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire.